Na tufahamishe mengi zaidi kuhusiana na tukio hilo. Hebu tuangazie hii taarifa ambapo ni maandamano yanayoendelea katika bustani ya Uhuru pale ambapo wanaharakati wanafanya maandamano kuhusiana na juhudi za kupambana na ufisadi hapa nchini, wakisema kwamba ni kupiga vita ufisadi, ambapo kwa sasa taifa la Kenya linahangaika na swala hili la ufisadi. Tuungane naye Mark Namaswa ambaye yuko katika bustani ya Uhuru na tufahamishe mengi zaidi. Mark, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Pengine kwa kwanza tu, wanaharakati hawa wametoka katika pengine makundi gani na wanasemaje kuhusiana na swala hili?
In this country, we must strike out
Naam, Nick, wiki chache zilizopita tulikuwa tumeangazia taarifa za mabango kujitokeza jijini Nairobi kwenye barabara, na tulijaribu kudadisi ni kina nani ambao walikuwa wamebandika mabango hayo, lakini cha muhimu kuhusu mabango hayo ni kwamba kunayo picha kwenye mabango hayo, picha ambayo ukitazama kidogo inatoa sura za viongozi wakuu serikalini, picha ambayo ni mseto wa sura za viongozi wakuu serikalini.
poverty in this country. And this time, the problem with the poverty is that there are some people from poverty. And I think, and now it is time for us to have new ideas and to have people who will be ready to come with a new way of thinking. What we must be able to do, my people, is that we must be ready to change our mindset.
Na kuu la wanaharakati hawa ni suala la ufisadi. Kumbuka hapo kesho
We must be ready to change our attitude.
tunasherehekea siku ya Labor Day, lakini kumekuwa na masuala kadhaa nchini ambayo yamekuwa ya kukera wananchi wa kawaida, masuala kama gharama ya juu ya maisha pamoja na swala la ufisadi.
When we shall be able to change our attitude and our mindset, then we shall be able to fight together. Well, I say to my people, I hope that they will understand that the only way for this country, the only way out for us is a revolution.
Na wanaharakati hawa leo wamejitokeza wakitumia tu vuguvugu lao la swala la Beyond Zero Corruption, na wamesema kwamba leo wanalenga kushughulikia swala la ufisadi pamoja na haki za maafisa wa polisi, wakisema kwamba wamekuwa wakiishi katika hali ngumu, na leo wamesema kwamba wanaharakati wa leo wanapigania haki za maafisa wa polisi ikilinganishwa na wananchi wengine.
A revolution of the mind, a revolution of ideas, a revolution of values, a true revolution of values will cause us to question the fairness and justice on many of our past and present policies.
Lakini hapa kuna mmojawapo wa wanaharakati hao akituelezea, tuseme unaitwa nani na tuambie leo mmelenga polisi kivipi?
A true revolution of values will cause us to make a history that the clear contrast between wealth and poverty.
Naam, kwa majina naitwa Francis Auma, mimi ni mkereketwa, mtetezi wa haki za binadamu, nafanya na shirika la Muhuri, nimetoka Mombasa.
And we can say the righteous anger that this is not right and it is not right at all.
Tumekuwa kila siku tunalia jamani, ufisadi, ufisadi, lakini tunaona PR exercise mingi. Kenya serikali haiko serious kupambana na jangwa hili.
Well, I think that the problem with this country is that the people who know what is right do not have the courage to stand alone.
Kwa hivyo tumejitokeza leo hapa Nairobi Uhuru Park kupeleka petition yetu bunge na kuelezea kuwa tunaghadhabishwa kwa nini PR mingi.
And now we must come out and speak the truth as it is without fear.
Kuna maskandal kibao kama Eurobond 200 billion ilirambwa, iliibiwa, Dam scandal 21 billion iliibiwa, Karen land scandal 8 billion, NYS season 2 scandal ambapo ni 9 billion imerambwa.
Because it is the truth and nothing but the truth that shall set us free.
Kwa hivyo ni mingi, yani hata nachoka kusoma.
So we must stand up for the truth and speak it as it is.
Kwa kifupi, tumejitokeza kama wakereketwa kueleza kuwa si wakati wa PR anymore, si wakati tunataka action.
Well, I think, and nicely so, and as a matter of fact, that we are one of the most stupid and ignorant generation.
Hataki sio ati wapelekwa kotini, DPP anaongea, anaonekana imeisha. Twataka tuone mtu ameenda jela, twataka tuone recovery ya pesa ambazo zimeibwa na kitu yoyote ambayo ni ya umma imeibwa iregeshwe kwa wananchi, na wale wote waliohusika na masuala haya wafikishwe mahakamani na kuwekwa jela.
For we have followed this kind of oppressors blindly, and we have forgotten our freedom, but we have forgotten ourselves. We have forgotten our Lord God, and we have not been mindful of the law of our flesh.
Uhuru Kenyatta hivi sasa amesema pia amechoka na masuala haya, na tunaona kila kukicha, kila kukicha watu wanaibwa, hakuna madawa hospitalini, barabara ni mbovu, tunaona siasa wanatoa pesa mingi makanisani, hatujui zinatoka wapi.
We move God, then we will walk in liberty, and we fear no man. For our heads always should be to God, and not to any man, or any God, or any bogwe, and even any other institution conceal the will of God.
Kwa hivyo wananchi wanahangaika, mwananchi wa chini. Tukasema sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu ni wakati wetu mwafaka sasa tujitokeze wenyewe, na hatutanyamaza na hatutachoka, tutakuwa tukitoka kila siku mpaka tuhakikishe kuwa ufisadi imepungua na wale big fish ambao wameibia hii nchi wamefikishwa mahakamani na kufungwa.
Is ready to stand against it, to fight against it. Now here, my people, we are armed against by governments of men and women of God who have grown so insensitive to the suffering and deprivation in Kenya.
Kwa nini mmeamua kutumia maafisa wa polisi kama kielelezo?
Polisi yeye ndio yuhangaika, ana nyumba nzuri, ana pesa nzuri, yeye ana shida chungu nzima, na yeye anatumika kulinda mpaka rais, na yeye amekuja hapa kutudisrupt, hata aelewe kuendelea nini.
Right now, as we speak, there are so many people who lie painful and desperate here in our streets, victims of a system that makes men imprison and torture innocent people.
Polisi ni watu kama sisi, polisi ni binadamu, au pia takana waishi na maisha mazuri, lakini hao wanatumika kunyanyasa wananchi, kupiga wananchi, kudisperse peaceful demonstration kama hizi, na hawajui hii nchi endelea vipi.
But if you can hear me, that if you can hear me, my brother, my sister, do not despair. Yes, I say do not despair.
Kwa kifupi, au pia wamezembea, wamerelax tu, wanaona life goes on kama kawaida.
For the Lord God is coming to fight for his people. I think we must stand up and speak the truth as it is.
Kwa hivyo polisi pia lazima pia ajitokeze, aweke uniform chini, aseme nimechoka. Akituona tunaandamana, watu join, sio kutudisperse na kutupiga.
Thomas Sankara, a great son of Africa, once said
Mnalenga mapinduzi ama maandamano ya kawaida?
Hii ni mapambano ya kawaida, na ikivuka mpaka, maji yakizidi unga, mapinduzi tutafanya.
that the enemies of our people are those who keep them in ignorance.
We are the people.
The government or the institution that you call the government must deliberately or otherwise Kept generations of children ignorance of their past, history, culture, and origin.
Tumeona nchi kama vile Egypt watu wamefanya maandamano, Algeria tumeona, na tumeona Sudan. Kwa hivyo Ikifika hapo tutajitokeza. Wananchi wa Kenya hawajakasirika, na Wakenya wakikasirika kikweli, basi bila shaka nchi ni yetu, tutafanya mapinduzi.
Shukran sana.
Shukran jazila.
Ni mojawapo ya waandamanaji hapa kwenye bustani ya Uhuru eneo la Freedom Corner wakitupa maelezo kuhusu maswala ama hoja ambazo wananuia kueleza kwa siku ya leo, na pia tunaarifiwa kwamba wananuia kupeleka waraka kwenye afisi ya rais pamoja na jengo la bunge.
They have tried their best to erase our history. But now, our children must be told the truth if we are going to live as a people and to hope as a country. Because we are destroyed. We are living as a people without hope and without a future.
Kwako Nick.
Na Mark Namaswa, bila shaka sitopenda tukamilishe mazungumzo haya kabla ya kutuelezea pengine, manake Wakenya wamekuwa wakijiuliza maswali kuhusiana na sura hii ambayo tunaona kwenye hii picha.
We are crying out.
Pengine hawa ambao wameweza kuandaa hafla hii, maandamano haya, walifikiria nini wakati ambapo walifikiria hii picha, ama pengine inamaanisha nini?
Our people are perishing. Our people are dying.
Naam, wamekuwa wakitueleza kwamba wameghadhabishwa na swala la uongozi mkuu serikalini kutangaza ama kutoa vitisho kwamba wanapambana na ufisadi, lakini tukiangalia iwapo watu wamekamatwa ama mali ya umma imerejeshwa, tunapata kwamba ni mambo yanaendelea tu kama kawaida, hamna anayehukumiwa, hamna anayetiwa gerezani kuhusiana na ufisadi, hamna fedha ambazo zinarejeshwa kwa umma baada ya kuibiwa.
And you do not have to look very far to see that. For we are waking up every single day to horrific news of death and destruction. There is no blood everywhere. There is no death all around. There is trouble in the land. Confusion all around. There is nothing, anything around us but ruin and despair. And when you look across the land, behold, that is a sorrow. And it was not only peace, but also men cry for the voice of reason.
Basi wanasema kwamba wamechoka na swala la viongozi wakuu serikalini kuwa na sura mbili, sura moja ya kutoa vitisho na sura ingine ya kutochukua hatua yoyote kuhusiana na swala la ufisadi.
Because we must cry to inspire our people.
Ndiposa wameamua kutumia sanaa katika kuchora ama kutupa taswira ya uhalisia wa mambo humu nchini. Nick.
Pengine Mark, manake wameweza kusema kwamba wamechoka, wanafanya haya maandamano, vitisho tu kutolewa na serikali kila wakati, lakini vilevile maandamano kama haya tumeyaona si mara moja, si mara mbili. Pengine sasa hivi nini ambacho wanafanya kuona kwamba ni maandamano ambayo yatakuwa na faida kwa Mkenya, jambo ambalo wanasimamia kwamba litaweza kutekelezwa?
That time has come for this
Mara nyingi huwa tunaona maandamano yakiandaliwa hata yakuwe makubwa namna gani. Kumbuka mwaka 2017 ilikuwa ni kama shughuli ya Raila Odinga na wafuasi wake kuandaa maandamano, lakini hapa wameamua kutumia picha ya maafisa wa polisi na masaibu wanayopitia kueleza uhalisia wa mambo nchini, na sijui ni ujanja upi ambao wamejaribu kufikiria, kwa sababu polisi wale wale ambao kwa sasa hawa wanadai kwamba wanapigania haki zake ndiye amekuwa akiwatupia vitoza machozi katika maandamano. Ndiposa siku ya leo itakuwa ile ya kung'amua mambo huenda vipi iwapo wanadai wanafanya maandamano ya kutetea haki za maafisa wa polisi kama kielelezo cha maumivu ama masaibu wanayopitia Wakenya, iwapo tutaona polisi wakikandamiza maandamano haya au la. Lakini dakika chache zilizopita maafisa wa polisi walifika hapa wakiwaambia kwamba wakiamua kufanya maandamano yasalie humu humu katika eneo la Freedom Corner, uwanja wa ama bustani ya Uhuru, lakini wanasema kwamba watajaribu kila wawezalo ili waweze kuondoka. Ndiposa hivi sasa tunatazama tuone iwapo maandamano haya yatahama kutoka katika bustani ya Uhuru na kuingia katika